Viwanja vya Sabasaba kama ambavyo unaona muda tupo kwenye banda la Masha Love na biashara zake. Masha anauza sabuni, lakini kama ambavyo unaona hapo anasalimiana na mteja wake ambaye ni Carrymastory akiwa ameongezana na timu yake ya Jumikita hapa Sabasaba. Tapata kujua mawili matatu kile ambacho kinaendelea. Tapiga story na Masha Love na kujua kuhusiana na biashara yake, lakini pia kwa kile ambacho kilitokea, zile taarifa ambazo zilitokea pale katikati. Masha, naona ana furaha kuonana na Kelly. Masha, mambo?
Nimefurahi sana kwa sababu sijawahi kumuona live kiukweli.
Usinavyo japo kuna Kelly live.
Sijawahi kukutana naye hata siku moja, sitaki kuwa muongo.
Leo pata nafasi ya kukutana naye, unamwambia nini?
Picha hapa, ninachomwambia aache kumsema sema Zuchu na Diamond Spain.
Acha kusema nani?
Aache kumsema sema Zuchu na Diamond.
Huyu anakukwaza.
Napendelea.
Jamani,
Piga picha, piga picha hapa, piga picha eh.
Anampendelea nani sasa? Okay, wewe unaona anampendelea nani?
Anampendelea sana mtu mwingine ambaye sitaki kumtaja, anajua.
Unadhani kwa nini anampendelea huyo mtu?
Sijajua kwa nini anampendelea. Make mbabai hatari. Anamsema sana Zuchu. Jamani wale ni matajiri wangu, hata kwa sema sema. Una nini?
sawa Masha, nimekuelewa.
Mbabaifu hatari.
Aache nini?
Aache kwa sema sema mabosi zangu.
Okay. Leo bado nafasi ya kukutana naye. Kitu gani ambacho unatamani kumwambia, kwa sababu unasema ndo mara ya kwanza kukutana naye? Nini ambacho unataka kumwambia? Nini ambacho unamshauri, kwa sababu sasa hivi ni mfanya biashara pia?
Mimi kiukweli kabisa ninachomshauri huyu azidi kutusupport, sababu kiukweli Kali ni mtu ambaye anamsupport mtu yoyote. Hana ubaguzi, hana nini chochote. Japokuwa hayo mengine tena mtania. Pia vile vile nafurahi sana sababu mimi mwenyewe watu wasingenijua kupitia hii.
Okay.
Wasingenijua kupitia Carrymastory. Kwa sababu nilikuwa nafanya vituko, nafanya nini, nafanya nini, hao ndo wananioji. Kuna TV zangu hizi mbili, kuna Bona na kuna hii hapa Carrymastory, lakini ndio ilikuwa sana kabisa. Kwa hiyo nataka kusema sana mimi nampenda Kali na furahi kwa kila kitu.
Unasema kuna msemo wako unasemaga hana mbambamba na vitu kama hivyo.
Carrymastory hana mbambamba wala hana magabiti, na niko naye live leo na Carrymastory niko naye natamba naye, anakwambia yeye atanunua dawa hata zote za meza nzima, mimi na anaponichanganya.
Kazi kwako mconvince huyo hapo anunue sasa dawa zako.
Huwa hana shida, ndio maana nimempa ile moja anasubiri atoe hela yake. Mimi huko nimekuja kutafuta hela, sitaki mambo ya mengi. Mambo mengi ambayo umepita kwa sitaki. Hii dawa yangu hii ni kiboko. Hii ukitumia upati malaria wala upati UTI kabisa. Hii unamwaga katika masinki. Ukimwaga inachemka, ikishachemka unakuja na dawa yako mwenyewe, kama sabuni, kama ya unga, kama nini. Ukimwaga mama unasugua inakuwa nyeupe. Kama wale wageni ambao wanakuja kwa watu kwa ovyo ovyo kwenda kukojoa, ndio unakomesha na hii dawa. Wakiondoka unamwaga UTI zao, wanakuwa zimekufa, wanaondoka wenyewe na UTI zao. Sasa hii dawa sio ya kuchezea kabisa. Na 5,000 tu, haina kazi mbovu.
Okay. Okay, haina mbambamba.
Wala haina magabiti. Carrymastory kaibeba, hataki mambo ya ubabaifu.
Okay.
Yeah.
Nimetembelea jamani banda la Masha Love kumsapoti. Masha ametusapoti toka tunaanzisha hii TV, na mimi nimetembelea leo kumsapoti sabuni, na nachukua sabuni ya kutosha na vijana wangu hawa wapatie sabuni, nalipia mimi.
Masha Love kuna vitu vingi sana amepitia Kari.
Mwambia Watanzania Carrymastory amenisupport kwa Masha kuanzia namba 1, yani tuseme kuanzia 0 hadi namba 1, na mpaka sasa hivi anakwambia nanunua meza nzima, ataniua mimi jamani. Carrymastory, Carrymastory. Carrymastory simtaki hata kumuona. Anakwambia vijana wake wote hawakuwa na jeuri ya pesa. Wasio wakamchukulia chawa chawa tu. Wamkome.
Okay, tunaona haso za Masha. Kuna kitu ambacho unajifunza kutoka kwake?
Ya, najifunza. Unajua katika changamoto, katika maisha kuna changamoto nyingi, lakini mimi mtu ambaye anafanya vitu kwa ajili ya kupata pesa na unamuona kabisa maisha yake anaendesha maisha yake, naheshimu sana. Yeah.
Kuna vitu vingi sana amepitia ups and down, tulisikia alienda polisi na vitu kama hivyo. We kama mbea, naamini kuna watu walikuwa wanasubiria labda Kerry ataandika kitu kwenye Instagram tujue kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Ulikuwa unajua chochote? Na kama mtu ambaye anafuatilia watu maarufu, kuna kitu chochote ambacho ulikuwa wewe nacho labda kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea?
Ya, nilikuwa nafahamu kila kitu kinachoendelea kwa Masha, na huwaga nimekuwa nikipublish sana clip zake, habari zake kupitia Carrymastory, lakini nilivyoona alipata tatizo nikasema hivi vitu sio vya kusambaza. Unajua mtu ambaye umezoeana naye akipata tatizo inakuwa inakuuma. Kwa hiyo ile ilinisababisha nisi update chochote kuhusu Masha. Kwa hiyo nikawa namuombea tu, natumaini sasa hivi mmemuona katoka, yuko fiti, anafanya biashara, maisha yanaendelea. Yeah.
Kitu cha kwanza alipokuona akasema ndo mara ya kwanza kukuona na ana furaha. Lakini pia kitu ambacho alikuwa nacho moyoni ni kukwambia kuwa uache kuwasema mabosi zake, uache mbambamba. Haya, una nini la kumwambia?
Huyu anamtiha. Wajinga wanakwambia anamtiha.
Nakwambia Masha siwezi kuacha kwa sababu tumeshaona bosi wako Bigi ka confirm kwamba ndo mume wa Zuchu.
Wanafanya kazi hapo, tutagombana kali.
Ameconfirm.
Anafanya hapana, amekosea.
Mwenyewe kabisa.
Unajua muda mwingine mtu anaandika, haitaka kuandika kitu kingine, bali itakuandika nani? Asanteni. Hata huyu ameona ile comment na anajua kweli, ndio maana alifuta.
Yaani kaamua aende akasemee Ureno, Portugal kwamba yeye ndo mume wa Zuchu.
Ukifuatilia kamuoa wapi? Ni wanafanya kazi, wanakuwa uelewi. Kwani kumkatikia bosi wako kama hivi?
Kwa uongo hawezi kumuoa, hawezi kumuoa, hawezi kumuoa.
Kumkatikia bosi wako kuna shida gani? Atamuoa, akisema amuoe atamuoa.
Amuoi, amuoi.
Atamuoa, kazi zitabishana mpaka asubuhi.
Amuoi. Mtabisha paka
Diamond kama akiamua kuwa na Zuchu, anaweza akamuoa ndo akawa mke official, kwa sababu mtoto anapika hatari. Mimi naendaga kwake na kula.
na huu mwaka hauishi anapewa mimba.
Hapana, hawezi kupewa mimba kwanza hawatembei,
Anaachwa.
Masha, kapo ya Harmonize na Kajala umeiona?
hawatembei.
Kapo ya Harmonize na Kajala umeiona lakini. Watu hadi pete.
Hapa ya taifa, macho hata hapa ya taifa.
Hapana, kapo kama itakuwa kapo iwe Diamond na Zuchu mimi naiomba. Lakini hivyo yule kwanza Kajala kitamkuta kitu.
Amvalishe pete sasa mtoto watu. Mbona
Ni kwa Amriana kule kashaanza kusema I'm Tanzania, I'm come to here. Yani wanasemaje Kiingereza? I'm come here.
I'm on my way amesema.
Yeah.
Nasemaje?
Nani na yo. Hata mtu kakosha kwambia kaandika mama wewe. Wewe kuna nini hapo? Jamani kuna kitu. Yeah. Mimi nilivyoona tu nikasema mama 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 mama. Atachekwa hadi na kuku na sisimizi. Jamani namwombea dua lakini asimkute hayo maana mapenzi yanauma hatari.
Okay. Ni kweli kweli ndo kapo bora sasa hivi.
Kapo bora ni ya Zuchu na Diamond kama wapenzi.
Sawa, watoki.
Kama hawatembei lakini hapo ndo na huyu ananichanganya kama sio ondoka sasa. Lipia dawa zangu nenda. Huyu anaweza akanigomesha na mabosi zangu nikakosa kula. Huyu ana ubabaifu kidogo.
Kumbe unajua kama anatoka hela
Maswali ana mtiha. Wadigo wanakuambia mtiha huyu.
Okay. Okay, Masha, watu wanakufuatilia sana kwenye mitandao. Sekeseke lako lilipotokea mara kwenda polisi, kuna watu bado wakawa wanatamani kujua nini ambacho kilitokea. Biashara unaendeleza sasa hivi vizuri. Kuna watu wanakusupport pia. Ungependa kumwambia huyu ambaye anakufuatilia anapenda haso zako, nini ambacho kilitokea, lakini pia mmeishia wapi na biashara pia zinaendaje?
Kwanza kabisa mimi miaka miwili nyuma nilikuwa nafanyaga vibao kata. Kosi langu ilikuwa ni vibao kata. Pia nikaja nikaosti, lakini pia kuna watu ambao wanaharibu ngoma ya kibao kata. Wako watu ambao wanacheza ile ngoma wanaicheza vibaya, wanacheza utupu kama vile wanaisanifu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanacheza vibaya ndio walituponza sisi. Sisi tuna host, tuna Shida Njala na host, Dikeshipa ana host, mimi pia na host. Lakini sikukamatwa na kitu kingine kabisa, kama vitu ambavyo anavyovifanya Mange Kimambi. Vitu ni vya zamani toka 2015 ambaye nishahukumiwa na ilikuwa kipindi hicho nilikuwa nakunywa pombe, nilikuwa nakunywaga madabo kiki, makevanti, mara nakunywa wanzuki, pombe ile ya kwenye ya nani ile nyeupe ya mnazi. Kwa ndio maana niliacha pombe, nachukia pombe. Ushawahi kuniona sehemu hata nakunywa pombe? Kwa sababu kile kitu kilichonikuta sikupenda mimi mwenyewe. Kipindi hicho sijakuwa Masha, sasa hivi nimekuwa Masha. Kwa nini anafufua vitu vya zamani? Umenielewa? Ni vitu ambavyo nishahukumiwa na kila kitu. Mimi mwenyewe nimejutia. Umenielewa? Nilijisikia vibaya sana na nilikamatwa. Nilikuwa kesi yangu ilikuwa iko Oysterbay. Yeah. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hivyo vilishaisha na mimi nilikamatwa kwa sababu ya vibao kata kuhost. Mimi kama mimi sasa hivi akinifufulia vitu vya zamani, mimi nikiwa sijasoma, sina elimu yote, nilishia darasa la pili, kweli niseme. Umenielewa? Sijui kusoma, mimi akaunti yangu wanaendesha watu, sijui kuandika, sina lolote, ni maamuma kichwani. Umenielewa? Kwa kama mimi mjasiriamali wa Tanzania waendelee kunisupport na ninafurahi. Nikajua mimi watu watakuwa watu nisupport tena, lakini watu wanaendelea kunisupport. Nashukuru sana. Mimi hata ukiniambia nisome hapa naweza tu jina langu. Lakini hii hapa cleaner pia naweza kuitaja. Ila kuandika hii hapa sio shioni, sijui.
Nataka kuniambia kuwa Mange Kimambi ndio alihusika kwa asilimia kubwa kuweza kufikisha jambo lile pale.
Yeye kama mimi naweza nikasema yeye ana kama ana hasira tu na mimi. Umeelewa? Labda naweza nikasema hivyo. Lakini mimi hapa vitu kama hivyo havina haja. Mimi sikumuongelea vibaya kule Wasafi. Ila nimeongea kwamba hivyo vitu havina haja kwa sababu vitu vya 2015 toka 2015 alikuwa wapi kuviexpose huko mitandaoni? Sasa hivi mimi nimekuwa Masha. 2015 ulikuwa unanijua mimi wewe? Ulikuwa unijui? Sasa vina haja gani kwa sasa hivi?
Ile kauli ambayo wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake ina ukweli?
Nani?
Adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Hii kauli
Labda kwa kugombania wanaume, lakini sio kwenye maisha ya kawaida. Umenielewa? Labda kwa kugombania wanaume, mimi naweza nikakuchukua wewe. Nikasema hapa mtangazaji nakutaka yani kindaki ndaki, yani ndio nimekukubali, nimekuelewa yani. Alafu wewe una chali yako. Chali yako aje kugombana na mimi. Umechali 5,000 5,000 5,000 5,000 5,000 jamani.
wateja wamekuja jamani, wateja wa Masha. Masha yupo kazini, kwa hiyo hana kabisa masiara na kazi yake.
Sini.
Okay.
Kachukua vidumu 5,000 5,000, unajua vingapi hapo? Vidumu vingapi?
Vingapi? 50,000 vidumu vingapi?
Vidumu 10.
Kidumu kimoja shilingi 5,000.
5,000 vidumu vitano 25,000. Si hapo niko kwa mahesabu vizuri.
Vyombo sio Masha.
50,000.
Hii vyombo hii hapa chooni.
Hii ya vyombo. Hii ya chooni, lakini hii sio sabuni. Hii ni dawa, umeiona haina mapovu.
Una clean kwenye
Hii unamwagia katika tiles. Baada ya dakika 15 unakuja na sabuni yako sasa, kama ya unga au ya maji, unamwagia, unasugua, inakuwa nyeupe. Baba inaua UTI, baba inaua hadi malaria. Ukitumia hii nyumbani kwako malaria wanaondoka.
Narudi Masha.
Asante, asante. Kali wa kumchezea.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.